Katika stori ya kusisimua, kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Wallace John, mkazi wa mji wa Lamadi wilayani Busega mkoani Simiyu, amewashangaza na kuwagusa wengi baada ya kusimama na kuomba ajira hadharani wakati wa kongamano la vijana la mkoa wa Simiyu lililofanyika jana mjini Bariadi. Wallace alitumia nafasi hiyo mbele ya viongozi wa serikali, wafanyabiashara na wadau mbalimbali waliohudhuria katika kongamano hilo kuomba apatiwe kazi hata kwa muda wa mwaka mmoja tu ili aweze kujikimu na kuendeleza maisha yake. Usemi wa wahenga usemao kila mtu na bahati yake umejidhihirisha, kwani dhamira ya kijana huyo haikupotea bure. Ombi lake lilijibiwa papo hapo baada ya mfanyabiashara maarufu wa mkoani humo Gungu Silanga kujitokeza na kumpa ajira mbele ya hadhira nzima katika mkutano huo. Tukio hilo limeacha gumzo mitandaoni na miongoni mwa washiriki wengi kusifu ujasiri wa Wallace na moyo wa kusaidia kwa mfanyabiashara huyo Gungu. Msikilize Wallace akiomba ajira mbele ya mkuu wa mkoa, lakini pia wafanyabiashara mbalimbali ambao walikuwepo katika kikao hicho ama kongamano hilo mjini Bariadi.
Naitwa Wallace John, natokea wilaya ya Busega. Nina ombi na nina shida. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nitakuwa tofauti sana na wenzangu waliozungumza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa unyenyekevu mkubwa pamoja na kabineti yote mliopo hapo mbele, kulingana na mada iliyosemwa pale, ni mada muhimu sana. Unayeniona hapa nazungumza, waheshimiwa viongozi hapo meza kuu, mimi sina kazi. Ninaomba mnipatie kazi walau hata kwa mwaka mmoja, ninaweza nikawa nimepata chochote kitu cha kuweza kufanya biashara.
Makofi mengi sana.
Mimi hoja yangu kuu, naombeni kazi. Najua nyie wote mlioko hapo hamuwezi kukosa kazi ya kunipa mimi kijana wenu. Asante.
Makofi mengi sana. Ndugu zangu, kongamano safi, kongamano wewe. Nataka nikumbushe jambo moja ndugu zangu, si ndio? Faida mojawapo ya kongamano ni kama hivi, si ndio? Tunaye
Na kuna kijana amesema kwamba yeye hana kazi. Au asimame yule kijana, yuko wapi? Njoo hapa kijana. Wewe unakaa wapi? Unakaa Lamadi. Umesoma? Una kazi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakati niko hapo nimekaa, nilikuwa nawasiliana na wabia wangu. Wanakuja kesho. Nataka sasa ni pamoja na huyu simama hapa. Na huyu msaidizi wangu. Hawa wabia wanakuja kesho. Ni wazungu, sawa? Nitakukabidhi huyu kijana na wao utanipa namba yako ya simu, nitakukabidhi. Kuna kazi ya kufanya hapa katika mkoa wetu wa Simiyu. Wanakuja kwa ajili ya utafiti. Kuna utafiti mkubwa sana hapa mkoani kwetu Simiyu hapa. Sasa moja ya ajira tutaanzia na huyu bwana.
Jamani, makofi hayatoshi, tuongeze makofi. Tuongeze makofi.
Kwa hiyo Masha, makamu mwenyekiti ameshachukua namba ya simu, nitawapa namba za simu. Kesho tu wataingia, maana wanatoka South Africa, anatoka usiku, ndio nilikuwa naongea nao hapa. Wataingia asubuhi Dar es Salaam. Nitakukabidhi, utawapokea na mtafanya kazi nao, ili sasa muone kwamba ajira tunazo sisi wenyewe huku. Mnanielewa vijana? Mnanielewa? Kwa hiyo sasa vijana wa mkoa wa Simiyu, kaeni mkao wa nini? Wa biashara. Lakini yote haya tunahitaji nini? Amani. Mnasikia ndugu zangu?